Naam, habari gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio pamoja na Rock FM. Ni matumaini yetu kwamba umezidi kubarikiwa katika siku hii ya Sabato, siku pendwa ambayo tunakuja kumwabudu Mungu wetu. Na siku leo kama kawaida tupo katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kimara, kaka Faustin.
Yes, na kama ambavyo mwenzangu amesema, haya ni matangazo ambayo unayapata mubashara kutokea hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kimara. Tunaamini ya kwamba tayari umekwisha kuungana pamoja nasi kwa hiki ambacho kinaendelea mahali hapa.
Naam, ni kipindi chako pendwa kabisa cha Mwanzo Mpya ambacho kinakujia kila ifikapo siku ya Jumamosi kuanzia majira ya saa 10 kamili jioni hadi saa 11 jioni. Kipindi kizuri ambacho kinakutanisha na watu mbalimbali ambao wanatupatia mafundisho ya vitu muhimu na vya msingi. Sabato iliyopita, kaka Faustin, tulikuwa tunasoma zuri la onanism sehemu ya pili.
Ya Sabato iliyopita tumekuwa na masomo mazuri ambayo mimi naamini tu ya kwamba watu wengi, hasa vijana wengi sana, wamekuwa wakifuatilia ile masomo, na walio wengi nadhani tumepata jumbe mbalimbali ambazo tumekuwa tukipata ushuhuda zinazoonyesha kwamba vijana wengi wanakwenda kubadilika kupitia masomo yale.
Ndio. Yes. Hakika. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, na siku ya leo Daktari Mwandambo anakuja na somo zuri pia ambalo naamini kwamba litakubariki na utaondokana na changamoto au shida ambayo unaipitia. Siku leo uko nami Joseph Mwagama, niko na Faustino Badia ambao tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutokea kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kimara. Na nyuma kamera yuko Edgar Kabeta pamoja na fundi wetu wa mitambo Godson Muhezi. Kabla hapo, kaka Faustin,
Ya, kabla ya hapo inakuja kwa ya vijana ya kanisa hili na inakuja na wimbo ambao unasema niliporudi nyuma.
Mungu akubariki nasi tukutakie utazamaji mwema.
Endelea kubaki nasi.
Niliporudi nyuma sikutambua wakati, niliyaona mambo yote kuwa yako sawa. Hata nilipohubiriwa nilipuuzia. Sasa leo nimeamua narudi kwa Baba. Niliporudi nyuma sikutambua wakati, niliyaona mambo yote kuwa yako sawa. Hata nilipohubiriwa nilipuuzia. Sasa leo nimeamua narudi kwa Baba. Nimeamua kumchagua Mungu awe wa kwanza, sitaogopa mimi, maana yu ndani yangu. Hata majaribu yakija mimi sitaogopa, nitamwandama Yesu aliyenifia. Nimeamua kumchagua Mungu awe wa kwanza, sitaogopa mimi, maana yu ndani yangu. Hata majaribu yakija mimi sitaogopa, nitamwandama Yesu aliyenifia. Kuna muda mwingine Kuwa kifo chake pale msalabani, neema tuliyo nayo tungeipata wapi? Na kushauri nawe mfanye Mungu wa kwanza. Kuna muda mwingine najiuliza maswali, isingekuwa kifo chake pale msalabani, neema tuliyo nayo tungeipata wapi? Na kushauri nawe mfanye Mungu wa kwanza. Nimeamua kumchagua Mungu awe wa kwanza, sitaogopa mimi, maana yu ndani yangu. Hata majaribu yakija mimi sitaogopa, nitamwandama Yesu aliyenifia. Nimeamua kumchagua Mungu awe wa kwanza, sitaogopa mimi, maana yu ndani yangu. Hata majaribu yakija mimi sitaogopa, nitamwandama Yesu aliyenifia. Nimeamua kumchagua Mungu awe wa kwanza, sitaogopa mimi, maana yu ndani yangu. Hata majaribu yakija mimi sitaogopa, nitamwandama Yesu aliyenifia. Nimeamua kumchagua Mungu awe wa kwanza, sitaogopa mimi, maana yu ndani yangu. Hata majaribu yakija mimi sitaogopa, nitamwandama Yesu aliyenifia.
Ninawasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu tena jioni hii ya leo kutupa fursa ya kuja kujifunza mbele zake. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha ndugu na dada wale wote ambao kwa upendo kabisa mnatoa muda wenu ili kujifunza pamoja nasi. Asanteni sana, ninaamini mnaendelea kubarikiwa. Tunashukuru kuendelea kupata shuhuda nyingi sana, nyingi sana. Watu wameendelea kutufuatilia na wameendelea kupona kwa kadri Mungu anavyoendelea kutenda kazi ndani yao. Tunawashukuru sana sana. Lakini pia tunamshukuru Mungu ambaye anaendelea kufanya kazi katika miili yenu, kwa wale ambao mumemwamini na mkaendelea kutumia tiba hizi ambazo ni za vyakula. Jioni hii ya leo nipende kukaribisha tena mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kwa uaminifu kabisa tujumuike pamoja tupate shuhuda kadhaa, alafu tutaendelea na kipindi chetu. Nitasoma tu shuhuda kadhaa hapa kwa sababu ya muda, ni shuhuda nyingi sana, na wale ambao wameendelea kumshukuru Mungu. Haya, kuna mmoja hapa, sitataja jina lake, anasema, daktari, changamoto yangu nimeishi miaka 8 na mwanamke bila kupata ujauzito. Akanikimbia, Huku amezaa watoto watatu. Sasa hivi nina mke mwingine miaka 10 sasa, hatuna mtoto vile vile. Ulipokuwa unafundisha nikagundua tatizo langu, nimejichua sana makuzi yangu karibia yote. Sababu kuu nilikuwa muoga kusema na wanawake, wala sikuzaliwa katika imani hii. Nimepata kufunzwa tu na marafiki zangu. Sasa hivi mke huyu naye hayupo, kaenda kwao, mpaka natamani kifo wakati fulani. Nisaidie daktari. Sasa huyu aliposikiliza somo akapata matumaini, na kwa kweli watu wa namna hii ninawasaidia kwanza kwa kwenda kupima. Kwa hiyo huyo amekwenda kupima, nimemsaidia aende mahali kupima. Baada ya kupima atanipatia mrejesho, then sasa namwanzishia dozi ili Mungu afanye kitu wapate mtoto. Hata kuwa mtu wa kwanza, kwa sababu nimekuja saidia watu wengi sana na nimeona Mungu anawasaidia. Kwa hivyo kama umepitia tatizo la onanism na bahati mbaya katika ndoa ukajikuta mmekosa mtoto kwa sababu ya yale makuzi uliyopitia, endelea kuwasiliana nasi, tutawasaidieni kwa upendo wa hali ya juu. Shuhuda nyingine tuzipate pamoja, nisome tu chache hapo kwa sababu ni nyingi sana, shuhuda ni nyingi sana. Huyu nasema habari dokta, naitwa Monica, nitamtaja kwa sababu ameomba pia atajwe, hana shida. Yeye anasema niko Rwanda Kigali, na unaona kwamba Rwanda kumbe wanatufuatilia watu wengi sana. Huyu ni mwingine natufuatilia kutoka Rwanda. Namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufuatilia vipindi vyako kupitia Hope Channel na kuombea Mungu azidi kubariki ili uendelee kusaidia jamii. Kwa hiyo naye akawa na ombi asaidiwe kitu fulani hapo, sitakitaja. Bwana Yesu asifiwe. Dokta, mgonjwa anaendelea vizuri, dalili mbaya za vidonda vya tumbo zimeisha kabisa, kama kiungulia kimeisha, gesi imeisha tumboni, maumivu wakati wa chakula kikifika tumboni yameisha kabisa. Naona Mungu anaendelea kufanya kazi. Mwingine huyu nasema Bwana Yesu asifiwe. Daktari, na pole na majukumu. Mimi ni yule mama wa vidonda vya tumbo kutoka Nansio Ukerewe. Asante kutoka Ukerewe, mnaendelea kutufuatilia. Kiukweli namshukuru sana Mungu, maendeleo yamekuwa makubwa mno kila iitwapo leo. Nimemaliza dawa ya siku 7 na kwa sasa napata usingizi mzuri, mwili umekuwa na nguvu, gesi imeisha, maumivu ya tumbo yameisha. Sasa hii ilikuwa ni dozi ya siku 7 tu, bado hajapata ya siku 7 zingine, siku 7 zingine, siku 7 zingine, ziwe 28. Unaona Mungu anavyofanya kazi. Kwa hivyo mpenzi msikilizaji na mtazamaji, shuhuda ni nyingi sana na Mungu ameendelea kuwasaidia watu mbalimbali. Nitoe rai kwa wale ambao tuna ndugu na jamaa, basi tuendelee kushare pamoja nao jumbe hizi. Huwezi jua, unaweza kumsaidia ndugu yako mkaokoa mamilioni ya pesa kwa wale ambao wameshatumia dawa za hospitali hazijawasaidia. Kwa kusema hivi namaanisha kwamba huyo nawatia moyo wale ambao wametumia sana dawa na wamekosa sasa matumaini, wakaja kutumia hizi dawa, zitawasaidia zaidi kuliko sasa ukakaa ukakosa matumaini kabisa, hautumii dawa na unasema hata hospitali basi tena. Na kusema hivi si discourage kupata matibabu hospitalini, kwa sababu mimi pia ni mtaalamu wa afya. Kwa hivyo ninasaidia watu pande zote mbili, na Mungu pia ameruhusu pande zote mbili zitumike. Kwa hivyo Utakapopata matibabu hospitalini sawa, utakapopata matibabu kutumia tiba za vyakula na vitu vingine vya kutoka ardhini sawa, kwa kadri Mungu atakavyoona inafaa ili wewe upate uzima. Tunacho kitaka sana ni kwamba upate uzima, halafu umwelekee huyu Mungu tunayetangaza habari zake, huyu aliyekusaidia kupata uzima. Ndicho ambacho tunakilenga sana. Masaa haya sasa tunapokwenda katika somo la leo, niwaalike sasa tupate kuomba. Mtakatifu Mwenyezi Mungu unayetupenda sana, Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe ambaye umetuumba sisi, ukaumba miili yetu kwa utaalamu wako, na unajua mahali ambapo pana shida katika miili yetu. Tunakualika sasa utufundishe, lakini pia tunakualika sasa wewe uwe mponyaji wetu. Tumekuchagua Mungu, msikilizaji na mtazamaji amekuchagua wewe, na ndio maana unaona yuko mahali ametulia asikilize. Nasihi Baba ukafanye kazi ndani yake. Uwe mwalimu wetu, na niko hapa kwa ajili ya utukufu wako, sio utukufu wangu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina. Katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya 9. Yeremia sura ya 9 kuna maandiko yanasema hivi. Na mstari wa 22. Yeremia 9 na mstari wa 22. Je, hapana zeri katika Gileadi? Huko hakuna tabibu? Mbona basi hairejei afya ya binti ya watu wangu? Je, hapana zeri? Zeri ni dawa katika Gileadi. Gileadi ni watu wa Mungu. Je, hapana dawa katikati ya watu wa Mungu? Huko hakuna tabibu? Je, hakuna tabibu? Mbona basi hairejei afya ya binti ya watu wangu? Swali hili linaulizwa. Je, huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akamuumba mwanadamu hajatoa mafunuo katikati ya watu wake, mafunuo ambayo yatafanya watu waweze kupona kwa kutumia mimea na vitu vinavyopatikana ardhini? Je, Mungu hajatoa mafunuo ili watu waweze kupona? Hakuna dawa katikati ya watu wa Mungu? Jibu ni kwamba Mungu ametoa zeri katikati ya watu wa Mungu, na watu wataendelea kupona kwa kuwa yeye ndiye ametoa zeri kwa mikono yake mwenyewe, kwa kinywa chake mwenyewe. Penzi msikilizaji na mtazamaji, katika kuwasikiliza watu mahitaji yao na katika kufuatilia shuhuda za watu na nini kinawasumbua, kuna kitu ambacho nimeona pia kinasumbua. Kuna watu ambao wamesumbuka na vidonda vya tumbo muda mrefu, alafu au wamepata matatizo katika mfumo wa chakula, baadaye wakapata kitu kinaitwa bawasili. Nimeona wengi sana wana uhitaji. Tunafanyaje sasa bawasili? Tunafanyaje sasa bawasili? Leo ninakwenda kupatia dawa rahisi kabisa na itakusaidia. Lakini wakati huo huo wako wazee wenye umri kuanzia miaka 50 kwenda juu, wazee wa kiume na wa kike, na wenyewe wanasema ufalme wetu umefitinika. Ufalme wetu umefitinika, daktari, tunaomba utusaidie na sisi wazee. Na wanasema, je, kuna tumaini kwa wazee? Mimi nikawaambia ya kwamba wala msihofu. Katika kipindi hiki tutapata tumaini. Ufalme wenu wazee leo utapata nguvu tena, kuanzia miaka 50 kwenda juu. Wale wa kuanzia miaka 50 kushuka chini, basi kuna tiba yake pia nitakuja kuieleza wakati mwingine. Na hii tiba nitakuwa naitoa kwa kulingana na umri, kuanzia miaka 40 mpaka 50, kuanzia miaka 30 mpaka 40, na kuanzia miaka 20 mpaka 30, hapo kwa awamu tatu.
Kila awamu ina tiba zake. Hii ya leo itakuwa kwa ajili ya ufalme wa wazee ambao wanadai kwamba ufalme wao umefitinika na sasa wanataka nguvu katika ufalme wao, watapata. Lakini pia wako wakina mama wajawazito ambao sasa wanauliza kwamba tutumie chakula gani ili tuweze kujenga bongo za watoto wetu wangali wakiwa tumboni. Hiyo pia tutaiona siku ya leo. Na siku zinazokuja Mungu akitupa uhai, basi wale akina mama, kina dada ambao wanapenda kujipamba kwa nje kwa vitu ambavyo vinaathiri miili yao, nitawapa sasa namna ya kutengeneza mapambo, tuseme sijui ni mapambo, sijui itakuwa ni mafuta, sijui itakuwa, utaweka tafsiri mwenyewe. Kwa mfano wale ambao wanapaka kucha rangi, nitawapatia namna ya kutengeneza dawa, si dawa, lakini mchanganyiko ambao ukipaka kwenye kucha zako hazibadiliki ila zinang'aa, ili sasa utukufu wa Mungu uonekane kwenye kucha zenu. Kuna wale ambao wanapenda midomo yao kuwa miekundu na wanatumia lipstick kwenye masherehe, wengine hata kanisani, hata maofisini wanapaka lipstick na zile zinawaathiri, na niliwaambia zina lead, madini ambayo wanatumia kutengeneza risasi yanaathiri, baadaye wanapata kansa. Sasa nitawatengenezea mchanganyiko na nitawaambia na juisi nzuri tamu itakayokuwezesha wewe kuwa na midomo miekundu. Tunataka midomo miekundu, basi itakuwa midomo miekundu safi yenye utukufu. Na hiyo hamtakuwa mnapaka mnakuja kuabudu au mahali unasema sasa mtumishi niambiwa nipake, mnapaka na utakavyokuwa unatumia nitakuelekeza wewe, utakuwa unaifuta tu, ila automatic mtu akikutazama hivi lips zinavutia nyekundu katika jina la Yesu. Amina. Sasa msubiri hiyo inakuja tena, huenda kipindi kinachofuata na mengine mengi yajayo yanafurahisha. Siku hii ya leo sasa, kwa wale ambao mmepata shida ya bawasiri muda mrefu na mmeshatumia dawa haijaleta mafanikio, leo nitawaambia tiba nzuri na nyepesi itakayowasaidia. Bawasiri sababu yake kubwa ni tatizo tu la constipation inayotokea katika mfumo wa haja, mfumo wa haja kubwa, yaani ile hali ya kutokwenda haja siku tatu mbili, you see, siku tatu mbili, you see. Sasa unapokwenda haja sasa, kwa kuwa yale mabaki yamekuwa pale kwa muda, mengine yamekuwa ni magumu, sasa unakwenda kuyatoa, unatumia nguvu kubwa sana kutoa yale mabaki, you see. Sasa ile nguvu inakwenda kucompress zile kuta za kwenye tumbo, umeelewa? Kwa hiyo inakuwa kama inasukuma hivi, wewe unatumia nguvu ili yale mabaki yatoke. Sasa yale mabaki yanakwenda yana compress, kama yana compress yanakandamiza zile kuta, alafu baadaye tatoka. Hilo tatizo zitaendelea, baadaye utapata na constipation. Namna ile ile itakuwa inasukuma. Kwa kadri unavyosukuma zile kuta zinashuka, zinakuwa kama zinashuka. Zinavyoshuka zinatengeneza kitu kama cyst. Uvimbe sio uvimbe, kama cyst fulani, kama uvimbe fulani, kama lina maji maji, kama lina hewa hivi, you see? Lile uvimbe linaanza kutoka sehemu ya haja kubwa. Ukienda haja kubwa unashangaa kama kuna kitu huku kinakusindikiza. Hili nini tena? Baada ya muda kama usipotibiwa unaweza kukuta hata wakati fulani hata vidamdamu vinatoka. You see? Sasa hiyo kitu ndio tunaita bawasiri. Nimeelezea tu kwa kifupi. Bawasiri inaweza ikatokea ndani au nje. Aha. Ile ya ndani inatokeaje? Ile ya ndani yenyewe unapoenda tu haja ndio inatokea. Ukimaliza inarudi. Unaendelea na maisha. You see? So ukienda haja inatokea. Ukimaliza inarudi. Sasa ya nje yenyewe sasa ipo tu, ilishaweka maskani hapo sasa. Uende haja, usiende haja, ipo tu inaonekana. Zote hizo zinatibika vizuri sana kwa matibabu haya ya matunda na asili vizuri kabisa. Na ninaona mpenzi msikilizaji na mtazamaji uko tayari kupona na kumsaidia mtu. Sasa unajua unafanyaje? Ni rahisi tu. Kitu cha kufanya moja, usitumie chakula chochote ambacho kina mafuta wakati wa hii tiba. Mafuta artificial, sio asili. Usitumie, unaacha kabisa, utumie. Na vyakula hivyo ni vile ambavyo tunavikaanga kwa mafuta, sijui mboga za majani, sijui umekaanga, sijui ukaweka mafuta. Safari sasa never usitumie, kwa sababu vyakula vya mafuta huwa vinachukua muda mrefu sana kutoka kwenye mfumo wa haja, wa mfumo wa umeng'enyaji chakula utoe sasa kama kinyesi. Nachukua muda mrefu sana na kuganda kwenye kuta za utumbo and what not, kwa sababu hiyo itakupelekea wewe kupata constipation baadaye. Vyakula kama nyama, wakati wa hii tiba tafadhali sana weka nyama pembeni. Weka nyama pembeni. Nyama kama nyama, kitaalam hatushauri sana watu kutumia nyama kwa sababu kuna mbadala. You see, kuna mbadala tena mzuri kabisa ambao utaweza kusaidia wewe kupata content zaidi hata zile ambazo zipo kwenye nyama. Kwa hiyo nyama kama nyama, sababu pia ina mafuta na wakati mwingine inakuwa na sumu na nini, achana nayo, wewe weka pembeni. Na unajua kakifinyango kamoja ka nyama kanachukua muda gani mpaka ukatoe kama haja kubwa? Unajua anachukua muda gani? Utakuwa unajiuliza inakuwaje? Ni muda gani? Unajua ni muda gani? Ni siku 7 mpaka 14 mpaka umemaliza kale kakifinyango kote. Siku 7 mpaka ngapi? 14 ndio kanatoka. You see? Kwa sasa unaupa mwili kazi sana, kwanza kumeng'enya contents zile, yani mpaka itoke nje, igande gande kwenye kuta umo, upate shida kwenda haja kubwa. Na of course wanaotumia nyama, nyinyi ni mashahidi mnaonisikiliza, mnaotumia nyama, nyinyi ni mashahidi, mnapata shida sana kwenda haja kubwa sana sana mno, na mnaimba nyimbo sana huko. Sasa kwa nini uendelee kuimba hizo nyimbo wakati kuna njia mbadala unaweza ukatumia? Kwa hiyo hiyo unaacha nayo. Kitu kingine, utajitahidi kutumia maji saa moja kabla ya kulala usiku, glasi zako mbili, hakikisha umekunywa maji. Halafu na asubuhi utakunywa maji saa moja kabla ya kupata breakfast. Kwa hiyo unakunywa maji glasi zako mbili, hapo katikati pia utakunywa maji kulingana na uhitaji wa mwili wako. Lakini kwa habari ya tiba, haya maji nayataka unywe saa moja kabla ya kupata breakfast, lakini pia saa moja kabla ya kulala utakunywa maji. Haya, unapoendelea na hayo masharti sasa, utafanya namna hii. Utachemsha maji, maji yawe ni ya moto ila yasiyounguza. Haya maji unaweka vitu vifuatavyo. Utatwanga kitunguu saumu, vipunje viwe 5 mpaka 10. Twanga, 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 twanga. Sawa? Halafu weka hapo. Halafu pia utachukua chumvi. Chumvi kijiko kimoja tu, kile kikubwa. Kimoja tu kiweke pembeni. Haya maji yawe yanajaa dishi. Dishi lako lile la kuogea au ndoo kubwa ya kuogea ya moto. Baadaye unakuja kuweka ule mchanganyiko wa chumvi, utaweka chumvi yako kijiko kimoja, alafu unaweza ukakoroga, alafu pia utaweka mchanganyiko, vitunguu saumu vile ambavyo umevisaga, utaweka mule, alafu unakoroga. Ukikoroga sasa utatoa nguo za chini, maana kuanzia hapa kushuka, toa hizo nguo, nenda mahali pako pasiri, uani kama ni chumbani au ni wapi, nenda kaa kwenye yale maji ya moto. Sawa, kama ni ndoo, kaa kwenye hayo maji ya moto. Unakaa hapo kwa muda wa dakika 20 mpaka 30. Hayo maji yasiwe maji ya kuunguza. Narudia tena, yasiwe maji ya kuunguza. Nadhani mnanielewa vizuri. Yawe ni maji ya moto lakini yasiunguze mwili.
Unakwenda pale sasa, unakaa alafu unatulia. Kama utaimba nyimbo zako hapo, imba nyimbo zako. Tabibu mkuu huyu Yesu mwenye huruma atuleta faraja, Yesu Mwokozi wetu. Basi umekaa hapo dakika zako 20 mpaka 30. Na unafanya hivyo asubuhi na jioni kabla ya kulala. Asubuhi na jioni. Na mtaniuliza sasa ni kwa siku ngapi? Hiyo unaifanya kwa siku 14 mpaka 21 tu, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Narudia tena. Ukishafanya hivyo, wale ambao muna bawasiri za ndani na bawasiri za nje, nataka nikwambie in 3 days utaanza kuona mabadiliko. Hiyo bawasiri itaanza kupungua. Ndani ya siku 3 utaona tu mabadiliko, itaanza kupungua. Alafu ndani ya hizo siku 3 utapokuwa unaenda haja kubwa, utaona kwamba unapata haja kubwa kwa wepesi kabisa bila shida yoyote. Cha mwisho sasa, ukimaliza unachukua asali. Chukua asali yako, weka kwenye kidole chako cha kushoto, sawa? Halafu utakwenda upake ile sehemu ambayo bawasiri inatokea. Baada hapo, paka tu kama unapaka mafuta, asali yako paka zungusha, umemaliza zako, unaondoka. Maisha yanaendelea. Fanya kazi zako, rudi tena jioni. Na subiri tena kesho yake. Siku 14 mpaka 21 bawasiri imeondoka tena kabisa kabisa. Utaona hiyo siti vimbe vimbe hizo hazipo tena, wala msihangaike hayo tena. Jambo la pili, nimemaliza hiyo bawasiri, sasa tuje kwenye ufalme. Ufalme wa wazee kuanzia miaka 50 na kuendelea. Miaka 50. Kwa habari ya wanaume huwa haina shida sana. Miaka 50 na kuendelea huko, basi unaweza kukuta mpaka miaka 80 kama mzee ana nguvu, basi ufalme wake unakuta una nguvu tu mpaka miaka 80. Wengine wapo 70, ufalme wake tu una nguvu kulingana na lifestyle aliyokuwa nayo akiwa kijana, na chakula alichokuwa nakula, unakuta tu ana nguvu. Sasa kwa akina mama, kwa sababu siku zao huwa zinakoma miaka 45, wengine wanakwenda kwenda hapo, wale wenye nguvu nguvu unakuta mpaka 48 hapo, 50 wachache sana. Wachache sana 50 unakuta ndio zinakoma. Kwa hiyo vichocheo pia vinapungua kwenye mwili. Vikipungua unakuta sasa akina mama miaka 50, 60, basi unakuta ufalme wao na wenyewe umefitinika. Lakini sasa siko kuamini kwamba ufalme ukifitinika basi hawa wakina mama wanafurahia kwamba basi ndio imetokea basi. Wanaume pia, kwa sababu nimeshapata shuhuda nyingi sana, anasema sasa ufalme umefitinika, tufanyeje? Tufanyeje? Na kwa kweli tunahitaji ufalme wetu uwe na nguvu, pamoja na kwamba umri umefanyaje? Umekwenda. Nataka nikwambie inawezekana kupata nguvu katika ufalme wenu, ila sasa hautakuwa na nguvu kama mlivyokuwa na umri kuanzia miaka 40 na 30. Hiyo ni waweke wazi kabisa. Nguvu itapatikana, lakini sio kama ile, ila itapatikana ambayo itakuletea amani moyoni kwamba sasa na wewe ni mfalme katika himaya yako. Sasa kwa kuwa hawa wenye umri wa miaka 50 na kuendelea, wengi sana wameishi maisha ya kutumia vyakula vya asili. Zamani hizo wengi sana wametumia. Achana na sisi ambao ni wa kizazi kipya, hatujatumia sana vyakula vya asili na lifestyle yetu yani imekuwa tofauti na hawa wazee wetu. Basi miili yao itakuwa na urahisi mkubwa sana wa kuitikia hii tiba kwa urahisi sana. Na ndio maana ninyi mna tiba yenu, lakini pia wale wenye umri wa miaka 40 wana tiba yao, 30 wana tiba yao ambayo nitakuja kuielezea kwa uzuri kabisa. Sasa Tiba hii ni tiba ya siku 30, ila unaifanya kwa siku 10, then utakuja kuirudia ile ile tena kwa siku 10 nyingine, then utakuja kuirudia kwa siku 10 nyingine ili kutimiza siku 30. Unaifanya namna gani? Siku ya kwanza utakachokifanya, utatumia chakula cha matunda tu ili kuuweka mwili sawa. Chakula cha matunda kinafanya sasa mwili kuwa sawa. Ni kama askari wanapokuwa kwenye gwaride na sasa jemadari anataka kuamrisha, anasema hey, wanashtuka hivi. Matunda yatakwenda kufanya hiyo kazi sasa, kuweka mwili sawa, kwamba kuna kitu kinakuja hapo kwa ajili ya kufanya ufalme wangu uwe na nguvu. Kwa hivyo utatumia matunda asubuhi, mchana na jioni tu, hiyo siku ya kwanza kuweka mwili sawa. Lakini unapofanya unapokula hayo matunda, hakikisha kwanza unafanya yafuatayo. Moja, sababu kubwa ya wazee, si tuite wazee huo umri sasa, wengine hawapendi kuitwa wazee. Sababu kubwa ya wazee miaka hiyo 50 na kuendelea, ufalme wao kufitinika, mmoja ni kwa sababu hawana mazoezi ya pumzi. Mazoezi ya pumzi. Ufalme wenu wazee unahitaji pumzi. Hakikisha ya kwamba unafanya mazoezi ya pumzi mara 3 kwa wiki. Mazoezi ya pumzi yako mengi. Usiende kunyenyua vyuma wala kufanya gym. Wengine wanadhani kwa kunyanyua vyuma na kufanya hiyo gym basi miili ikiwa mikubwa wanadhani ndio ufalme una nguvu. Ufalme huu hautegemei gym wala chuma. Mungu alivyofanya kazi yake humu ndani, ufalme huu unategemea endocrine system aliyoiweka mwenyewe, sio gym. Kwa hiyo mazoezi ya pumzi, unaweza ukawa unakimbia kwa muda wa nusu saa mpaka saa moja. Unaweza ukawa unatembea kwa kasi kwa muda wa nusu saa mpaka saa moja, utakavyoona wewe. Unaweza ukawa una ride baiskeli kwa muda wa nusu saa, nusu saa mpaka saa moja, kama una nguvu sana mpaka masaa mawili, lakini usifanye mazoezi kwa muda mrefu sana yasikukinai, uyapende. Mpaka mwili uitikie. Sasa umetoa jasho, mwili ukiitikia unajua sasa nimeshafanya nini? Mazoezi. Mazoezi ya pumzi ya muhimu sana sana. Kitu cha pili, wengi wa wazee ufalme wao umefitinika kwa sababu kwa namna moja au nyingine wametoka nje ya ndoa. Wengi, sio wote, wametoka nje ya ndoa. Na sasa ukishatoka nje ya ndoa tayari hapo umetangaza vita, moja kwa Mungu mwenye mwili, mbili vita kwa mwili wako mwenyewe. Mwili wako mwenyewe kwa sababu gani? Huo mwili utahamisha signal kutoka kwa huyo mke wako, utapeleka signal kwa mwingine ambaye unaye. Kwa hiyo saa ya kutengeneza ufalme na mke wako ikifika, signal zinasoma mashariki na wewe uko magharibi. Signal zikisoma mashariki na wewe uko magharibi, ufalme lazima ufitinike. Hivyo ndivyo mwili ulivyo, ndivyo Mungu alivyoumba huu mwili kwa ajabu sana. Kwa hivyo usifanye vita na mwili wako mwenyewe, signal zitahama, na kwa sababu hiyo hapo ndani ufalme utafitinika. Usifanye vita na mwenye mwili kwa kutoka nje ya ndoa, maana yake hiyo ni dhambi tayari. Mwenye mwili akiona sasa mwili wake unatumika visivyo, anaondoa uwepo wake. Akiondoa uwepo wake, yanakukuta sasa mambo ambayo yataathiri mfumo huo huo ambao wewe unautumia vibaya. Na wengine Mtajikuta ya kwamba munaota ndoto muko na wengine huko badala ya ndoto kuwa na wake zenu. Inatokea. Na wengi Ibilisi ameendelea kuwatumia kwa kuufinya huo mfumo. Yaani huo mfumo anaufinya. Wewe si unatoka nje ya ndoa bwana? Anaufinya hivi. Kila ukimwona mke wako, yaani unaona kitu kama kituko tu mbele yako, kwa sababu Ibilisi ameufinya ule mfumo. Haya, ukienda nje, unakuta eti ule mfumo ndio kama uko vizuri vile, kwa sababu umekorofishana na mwenye mwili. Kwa hiyo hivyo vitu vizingatiwe sana. Mazoezi ya pumzi. Namba 2, kutoka nje ya ndoa, yani iwe ni mwiko katika maisha yako. Signal zipeleke kwa mke wako tu, kwa mke wako tu, kwa mme wako tu. Signal ziende hapo hapo, ni hapo, ni hapo, wakati wote. Utaona kuna mabadiliko katika maisha yako. La tatu sasa, kama kuna changamoto, kuna tofauti kati ya wewe na mwenzi wako, mme wako, mke wako, hakikisha mnatoa hizo tofauti. Zitoke kabisa kwa kuombana msamaha, kwa kuomba pamoja, na kwa namna zozote mtakazofanya pasiwe na nini na tofauti. Na kujua kwamba humo ndani hamna tofauti ni katika mawasiliano kati ya wewe na mme wako na mke wako. Ukitaka kujua hamna tofauti, mme wako anapoongea na wewe akuangalie usoni hivi, akuangalie usoni, na wewe unamwangalia usoni. Sio unaongea naye ameangalia chini. Ujue kuna kitu hapo kinaendelea, ukijui kuna kitu hapo. Na hili somo na wapo mlio katika ndoa. Ukiongea na mke wako, achana zile aibu, zile aibu zipo zipo, lakini kuna masaa ya kuongea, ya kuangaliana hivi. Zile aibu lazima ziwepo. Sasa anaangalia angalia hivi, yani akutazami hapa hapa kwenye paji la uso wako hapa. Kuna ajenda ipo. Mwambie Mungu akufunulie kuna ajenda. Ukiongea na mume wako, anatoa maagizo tu. Nenda. Akuangalie usoni hapa. Na wewe alisema ni mzuri kuliko wanawake wote duniani. Akuangalie usoni kwenye sura yako nzuri hiyo laini na lips hizo nyekundu zinazomtukuza Mungu. Akuangalie usoni. Anaangalia kwengine hivi. Kuna ajenda ipo hapo. Kwa hiyo utajua kwamba huyu tumemalizana tofauti zetu kwa mawasiliano. Hi baby. Hi, how are you? I'm good. Unaendeleaje? Salama. Leo tuna 1 2 3. Okay, hamna shida. Uso kwa uso. Mbona Mungu alivyo ajabu. Na kama kuna tofauti, hamtakuja kutazamana hivi. Hakuna mwenye ujasiri, hakuna. Kishafanya hivyo sasa ndio unaanza sasa mazoezi safi ya pumzi. Unajua kama ni push up ni nini? Pumzi. Halafu sasa unaanza kula hayo matunda yako sasa. Kwa siku ya kwanza unakula matunda, kula matunda, unasitoa mwili, siku imekwisha. Siku inayofuata sasa utatumia maziwa ya asili. Maziwa ya asili. Ufalme wa wazee hata wawe ni wa kiume au wa kike, unatengenezwa sana na contents sana sana fatty acid iliyopo kwenye maziwa ya asili, kwa sababu huko kuna kutengenezwa hormone inaitwa prostaglandins ambayo huleta pleasure katika kutengeneza huo ufalme. Inaleta pleasure, prostaglandins inaleta pleasure. Na hii sasa hormone ikiwa tofauti, niliwaambia siku moja, ndio inaleta uchungu, yani inabadilika, inaleta uchungu ambao unafanya mmoja amuone mwenzake kama ni adui mkubwa sana. Lakini ikitumiwa vizuri sasa ndio inaleta pleasure. Sasa ukimwona mwenzako sasa, nimekutana na mwanadamu sasa, nimekutana na mke sasa. Maziwa ya asili. Siku ya kwanza ile maziwa ya asili utakayoyatumia ni maziwa ya nazi. Nyinyi wanaume, ile nazi ya kina mama wanatengeneza jikoni, usipende sana wanaweka tu kwenye mboga moja kwa moja. Kama ni nazi moja mnatumia sasa hivi, anza kufanya oda ya nazi mbili, moja ya kwako, nyingine ya kwenye mboga. Nazi hiyo moja, huyu mama akutengenezee maziwa. Wakina mama wanajua namna kutengeneza maziwa ya nazi.
Tengenezea haya maziwa ya nazi vizuri, na haya maziwa utayanywa asubuhi, hiyo siku ya kwanza, sawa? Asubuhi utayanywa, mchana utayanywa, jioni, na ni saa moja aidha kabla au baada ya chakula, haina shida yoyote. Asubuhi, isipokuwa sasa asubuhi hakikisha ya kwamba unapata kikombe chako cha mchanganyiko wa asali. Vijiko hivi ni 8 mpaka 10 pamoja na limao kwa wale ambao hawana nini? Hawana pressure. Limao kwa wale ambao ambao wana pressure. Wale ambao hawana pressure, nataka kuiweka hivi vizuri. Wale ambao wana pressure wasitumie mchanganyiko wa tangawizi. Niliwaambia siku moja hapa, tangawizi ina stimulant ambayo inafanya moyo una pump damu kwa kasi sana. Kwa hiyo mapigo ya moyo yatakwenda kasi sana, usitumie. Kwa hiyo utakuwa na hiyo asali yako natumia pamoja na limao au tangawizi kwa hizo specification natumia. Kwa hiyo ukitumia asubuhi, maziwa yako yanafuata pale pale baada ya saa moja. Unakunywa hayo maziwa yako. Na mchana sasa, kwa sababu ninyi wazee mnatumia vyakula vya asili, basi wewe tumia vyakula vyako vya asili vizuri. Sina shida na nyinyi, isipokuwa vijana wale ndio nitadili nao vizuri. Sina shida na nyinyi. Na utatumia vyakula vyako vya asili vizuri mchana jioni, lakini make sure hayo maziwa siku ya pili umeyatumia vizuri kabisa. Siku inayofuata maziwa utakayoyatengeneza ni maziwa ya karanga. Maziwa ya karanga. Akina mama mnajua namna ya kutengeneza maziwa ya karanga. Na nyinyi akina mama, tengeneza maziwa hayo, unakunywa wewe alafu unampa na mme wako. Hayo maziwa yanatengenezwa kama vile ambavyo unatengeneza maziwa ya soya. Karanga hii unaweza ukaikaanga kidogo kwa mbali tu, aidha usikaange kabisa. Baada ya kukaanga kidogo au bila kukaanga, basi unakwenda kutwanga au kusaga. Ukifanya hivyo, weka na maji yako ya moto. Nenda tena saga mara ya pili. Ukisaga mara ya pili, wewe nenda kachuje, chuja vizuri, unapata maziwa mazuri meupe, kunywa wewe, kunywa na mme wako. Hayo maziwa huwa yanakwenda kutengeneza maji yanayofanya ufalme usifitinike. Yale maji, natumia lugha hii nadhani nitakuwa naeleweka vizuri. Yale maji yanakwenda kutengenezwa kwa wingi sana na haya maziwa. Siku ya inayofuata ya nne utatumia maziwa ya soya. Yaani hizi siku tatu ni maziwa, maziwa, maziwa. Maziwa ya soya. Vizuri kabisa. Tengeneza soya yako kama ambavyo unatengeneza maziwa ya karanga. Basi ukitengeneza unakunywa glasi moja hiyo asubuhi, unakunywa na glasi yako nyingine jioni. Ukiweza kutumia mchana sawa, kwa sababu mchana wengi mnakuwa kwenye kazi. Kwa hiyo asubuhi na jioni unatumia maziwa. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Unaona ni maziwa, ni maziwa, ni maziwa. Sasa usiku hakikisha ya kwamba haukosi vitu viwili. Moja, ndizi. Hizi ndizi kwa umri wenu msitengeneze juice. Hii itakuja kwa vijana. Kwa umri wenu hizi ndizi, tumia ndizi 3 mpaka 5 usiku huo, baada ya kupata chakula chako kile, ndizi zako 3 mpaka 5. Halafu uwe na mua pia. Mua pingili 3 mpaka 5. Tumia hizi pingili vizuri. Kwenye mua hapo niliwaambia kunazalishwa oxytocin, homoni ambayo kichocheo ambacho kinasaidia sana kuleta pleasure, kuleta raha kwenye ufalme wenu wazee na pia vijana. Lakini kwa sababu nazungumza na wazee hasa, itasaidia kutengeneza hiyo oxytocin. Kwa hiyo utatumia mua, utatumia ndizi zako usiku huo, then na hicho chakula chako cha usiku, na kuna zako kulala, umetulia zako, dozi safi kabisa. Siku inayofuata sasa utatumia uji, na huu uji tunapendekeza kwamba uwe ni uji wa mchanganyiko wa mtama na mahindi ya njano. Hivyo vitu viwili tu. Achana na ngano, itakuja kwa wakati mwingine. Achana na ngano, wakati mchanganyiko wa mahindi ya njano pamoja na mtama. Sasa ndani ya huu mchanganyiko utaweka unga wa mbegu za maboga. Mbegu za maboga zile zinakaangwa kwa mbali kidogo tu, isije ikaungua kabisa, yani kwa mbali tu, alafu unakwenda unatwanga au unasaga. Ukisaga sasa, unapotengeneza ule uji wako unachemka chemka, basi ule unga uongezee hapo, koroga, alafu baadaye utaweka na either juisi ya nanasi au sukari kidogo, alafu kunywa wewe kama ni mama, kunywa wewe mzee. Siku inayofuata pia utatumia uji tena. Uji huu utakuwa sasa na unga huo huo wa mahindi ya njano pamoja na mtama, lakini pia utachanganya na unga wa karanga na korosho. Sasa unapokuwa umeutengeneza ule uji, hizi karanga na korosho zenyewe zitakuwa zimesagwa na zenyewe, sawa sawa, unaziongeza, usichanganye kwenye unga, no, utaziongeza wakati unatengeneza uji wako. Unaongeza pale, unakoroga, utatia viungo vyako na vitu vingine, mzee anywe au wewe kunywa huo uji, alafu subiri siku nyingine. Unafanya hivyo asubuhi na jioni, lakini unakumbuka jioni kuna ile kitu ya mua na ndizi, unakunywa navyo sawa, na vyakula vya katikati hapo kama kawaida. Kwa ninyi wazee sina shida, vya asili kama kawaida mnaendelea. Siku inayofuata sasa, siku inayofuata utatumia uji huo huo, lakini sasa utaongeza unga wa almond. Naomba muitafute almond tafadhali. Wengi wanasema haipatikani, haipatikani. Fanya bidii na wewe sasa kidogo, tafuta almond, itakusaidia. Nataka hii almond uiweke kwenye uji hii siku inayofuata. Kwa hivyo uji wako safi, alafu unga wa almond unakuja unachanganya, halafu utaweka sukari yako na vingine hapo, kunywa asubuhi, jioni, ukiweza mchana pia fanya hivyo hivyo. Usisahau ndizi usiku, usisahau na mua usiku. Siku inayofuata ni siku ya 10 sasa. Hiyo siku ya 10 hautatumia uji, unatumia juice. Hii juice ni ile juice unayotumia usiku, inarudi sasa kwenye siku hii ya 10, na utaitumia siku nzima, na ndani yake mule utaweka na nanasi. Hii juice sasa unatengeneza mua, juice ya mua unaweka pembeni, ndizi zako 3 mpaka 5 weka pembeni, umetengeneza juice yako safi, alafu unachukua juice ya mua unaweka kwenye nini? Kwenye ndizi kama kawaida. Alafu utachukua juisi ya nanasi utachanganya pale, then utakoroga unavyojua wewe. Kunywa hii juisi asubuhi na jioni, utairudia hii dozi sasa. Utakuja kuirudia tena kwa awamu nyingine ya siku 10. Alafu utakuja kuirudia tena kwa awamu ya siku 10 zingine, siku 30. Nataka kuwahakikishieni wazee wote ambao ufalme wenu umefitinika, sasa ufalme utarudi na nguvu nyingine tena. Haitakuwa sawa kama enzi za ujana. Itatofautiana kidogo kidogo tu, lakini itakupatia raha kiasi kwamba hautakuwa na stress kwamba kuna kitu na kimis katika ndoa yako. Wakati huo huo ukimshirikisha na Mwenyezi Mungu, mtaona mafanikio makubwa. Hata kazi zako zitakuwa zinakwenda sasa. Una miradi yako sasa itakuwa inakwenda. Unawaza nini sasa? Kwa sababu ukirudi nyumbani ufalme una nguvu. Hauna shida. Unajua nikutana na mama basi nampatia hadithi 2 3, ufalme una nguvu. Hauna stress. Hata ubunifu utakuta ubunifu unakuwa mkubwa katika kichwa chako kwa sababu ufalme wako sasa una nguvu. Nimemaliza kwa ufalme wa wazee, na sasa ninapokwenda kumaliza kipengele cha mwisho nitaendelea nacho kipindi kinachofuata. Kwa wale akina mama ambao ni wajawazito, Na wanahitaji watumie nini ili waweze kutoa viumbe ambavyo vina intellect, lakini pia na hofu ya Mungu. Tataja vyakula ambavyo utahitaji utumie, alafu nitakuja kufafanua kipindi kinachofuata. Ubongo wa mwanadamu, awe mkubwa awe mdogo, au pia unapotengenezwa, ubongo unapotengenezwa unahitaji vitu vifuatavyo vya muhimu sana sana. Zingatia akina mama. Akina mama ninyi ambao mtafanya tuwe na watoto wenye intellect, uwezo wa kubuni vitu, watoto wenye akili, wenye utashi. Lakini ninyi pia mnaweza mkafanya watoto watoke mafiatu kwa vile mnavyowalisha. Ni ninyi tu akina mama. Kitu cha kwanza, kuna kitu tunaita omega 3, omega 3 ni cha muhimu sana. Omega 3. Omega 3 ni aina ya content ambayo inapatikana kwenye fatty acid ya asili. Nitaeleza sasa kipindi kinachofuata omega 3. Na wataalamu wanasema pia inapatikana kwenye aina fulani ya samaki, aina ya satosato. Nitakuja kueleza vizuri. Omega 3 inapatikana kwa kiwango kikubwa sana. Na ukitoka kwenye omega 3 kuna kitu kinaitwa lutein. Hii ni kemikali inapatikana kwenye mboga za majani, nitazitaja. Na hii kemikali inajenga 60% ya ubongo, lutein. Kingine madini, kingine nifuatilie kipindi kinachofuata. Tusimame tuombe. Takatifu Baba yetu Mwenyezi Mungu, tunafurahi siku ya leo Baba, umekuwa mwalimu wetu, umetufundisha, umetuelekeza. Sasa Baba, nakuomba ya kwamba penzi msikilizaji aliyesikiliza kipindi hiki upate kumbariki, na ikiwa anahitaji kuresume maisha yake apate mwanzo mpya tena, huu ni wakati wako sasa wa kujipatia utukufu. Tenda Baba, jipatie utukufu mwenyewe, kwa sababu hao watu watasema ni jina la Mungu limetusaidia. Katika Kristo Yesu, amina.